NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tumetembelea ndugu zetu wa Muhimbili katika kilele cha siku ya mazingira duniani. Tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema pinga uchafuzi wa mazingira utokanao na mifuko ya plastiki. Kama tunavyojua, sheria na kanuni zilishakataza matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini kuna plastiki ambazo bado zinaendelea kutumika. Zile ambazo zinaendelea kutumika zina utaratibu wake mzuri sana wa kuziweza kuzihifadhi na baadaye kwenda kuzipeleka sehemu husika. Leo tumekuja hapa kuwapa ndugu zetu baadhi ya vifaa vitakavyosaidia katika kutenganisha taka zetu. Taka sio zote zinarundikwa katika sehemu moja. Taka zinatakiwa zitengwe, taka za plastiki, taka hatarishi. Kwa maeneo ya mahospitali tunaona taka hatarishi ni nyingi sana. Kwa hiyo hivi vifaa naamini vinaweza vikawasaidia katika kupunguza ule upungufu wa kuwa na vifaa vya kutenganishia taka. Kwa hiyo tutawakabidhi leo, tuna hizi dustbins ambazo zitasaidia katika hali hiyo. Pia tuwapongeze wenzetu, tukiangalia mazingira kwa ujumla, kwanza kuna timu nzima inasimamia mazingira. Kuna mkurugenzi, kuna mkuu wa idara ya mazingira. Hata ukiangalia mazingira ya kawaida tu, kunapendeza, hali ya kijani iko nzuri, huwezi kukutana na uchafu. Hii yote ni kutokana na hii timu inafanya kazi yake. Pia tutaomba hospitali au taasisi nyingine ziweze kufuata mfano huu wa kuweza kutenga taka zao, kuwa na sehemu maalum za kuwekea taka, hatimaye kuziteketeza.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.